Unajua jana nilikuwa naangalia mpira, nilikuwa naangalia ile mechi alafu ni kama vile nilikuwa naangalia prime Chelsea ya Jose Mourinho yule wa kwanza against Stoke City Britannia Stadium. Yani hauoni kitu.
Ndio.
It's like, yani ni kama kukamiana kwingi biashara. Wanaangalia rekodi yao katika mechi sita zilizopita dhidi ya Simba, wamepata sare moja tu, nyingine zote wamepoteza. Kwa hiyo mechi ya jana nao ni kama vile wanasema mechi ya kwanza tuwezi kukubali kupoteza nyumbani. Nadra sana. Wao ndo wamepata clear cut chance. Dennis Nkane kapata chance mbili ambazo zingeweza kuwa goli zote. Lakini kwa bahati mbaya sana hazikuwa. Na mashaka na Simba kama inawezekana ikawa ni style of play ambayo ameingia nayo msimu huu, kwa sababu unaweza ukasema jana ni uwanja, lakini angalia mechi ya Simba na Yanga, walipiga long balls ngapi?
Mashaka.
Umeelewa? Inawezekana unajua mkandarasi wa aina ya mchezo ambao alikuwa anacheza Simba last season na misimu hii mitatu ya mwisho alikuwa ni Chama. Yaani Chama ndo alikuwa kama mkandarasi wa kucheza ule aina ya mchezo ambao Simba alikuwa anacheza, kudominate kwenye eneo la midfield na passes nyingi, kila kitu alikuwa na control yeye, tempo ya game, tunakimbia, tunapoza, tunafanyaje, na yeye ndo alikuwa anafanya kila kitu kinatiki kwenye final third.
Yes.
Anajua muda gani wa kumrelease Boko, muda gani wa kumrelease Miquissone, muda gani wa kumrelease mtu mwingine, kila kitu kilikuwa kinapitia kwake. Sasa hivi ni kama vile Chama hayupo, ni kama sawa na kusema wakati ule Yanga alikuwa na Taban Skara Kamusoko. Kamusoko ndo aliweka ile system pale, yakampa kampa tena, na Yanga ikaonekana inacheza mpira mwingi sana. Kuondoka kwa Kamusoko kila kitu kimerudi from the scratch. Sasa na wasiwasi na Simba huenda ikawa nao wanaweza kupitia kitu hicho.
Sasa unajua Jobu, ukiangalia Chama alikuwa ni fundi kwenye creativity. Yeye mwenyewe alikuwa anapokea mipira.
Ndio.
Lakini Simba huwa wana Shabalala na dribble, Shomari ana dribble, anaweza akatia ndani kwa Luanga, akaupokea tena, process ikaenda mpaka ikamfikia Chama kwenye eneo la mwisho. Kwa jana Simba they were so forced. Achilia mechi ya Yanga ile ni kweli. Lakini hata wakati Chama amefiwa na mkewe Simba wanacheza, walikuwa wana shift, wanatoka nyuma, wanakuja
Walikuwa na, yeah. Lakini walikuwa na Miquissone.
Kitu kingine
Lakini walikuwa na Miquissone.
mpaka mbele, isipokuwa tulichokuwa tunaona ni lack of creativity kwenye final third ambayo Chama anayo sana. Lakini ile kusema Shabalala hadribble kwa sababu Chama hayupo, hapana.
no. Kwa mfano mchezo wa jana Shabalala hakuanza. Sawa,
Yeah.
Ndio.
hakuanza. Unajua kitu kingine kinachotia mashaka Edo ni kwamba hata wale best players wa Simba ambao walikuwa na perform vizuri misimu miwili mitatu iliyopita mpaka sasa hivi they are not, yani hawako kwenye ile level yao.
Yes. Ndio. Okay.
Hawaperform katika kawaida yao. Shomari Kapombe kacheza jana. Ndo Shomari yule ambaye kila mmoja anamfahamu. Sio mchezo huu tu, kuanzia mchezo uliopita, kuanzia mchezo na TP.
Okay.
Kwa hiyo it's like hata wale players ambao wamebaki inawezekana ni exhaustion, yani wamechoka pengine. Kwa misimu hii mitatu, unajua kwa misimu hii mitatu almost kikosi cha Simba kilikuwa kama vile hakibadiliki na best players wao ni walikuwa ni wale wale.
Wametumika sana msimu uliopita.
So you never know, kuna kuchoka pia kama binadamu.
Fakit, mnaita fatiki hiyo ya.
Fatigue inaweza kaja take place. Unaweza ukaja kuikuta Simba ikaanza kucheza kama Simba, lakini ni baadaye kidogo.
Sports Arena.